Mgeni rasmi, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ina dhamana ya kusimamia utekelezaji wa Sera ya Mtoto ya mwaka 2008 na Sheria ya Mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Katika kutekeleza majukumu yake ya kuhakikisha mtoto anapatiwa huduma kwa utimilifu wake, wizara imekuwa ikifanya kazi kwa ushirikiano na UNICEF katika kutekeleza programu mbalimbali zinazolenga kutoa huduma za haki, ulinzi na ustawi wa watoto wetu. Maadhimisho haya ya miaka 75 tangu kuanzishwa kwa UNICEF yanaongozwa na kauli mbiu inayosema Reimagine the Future of Every Child. Kauli mbiu hii inatuelekeza wadau wote wa masuala ya watoto kutafakari upatikanaji wa huduma za msingi zinazolenga ustawi wa maendeleo ya mtoto ili waweze kukua na kutimiza ndoto zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2019 shirika la UNICEF kwa kushirikiana na Wizara ya Afya liliratibu na kusimamia uandaaji wa ajenda ya kitaifa ya watoto na vijana balehe ambayo ilikuja na vipaumbele vikuu vitatu. Kwanza, upatikanaji wa elimu kwa watoto na vijana balehe inayoendana na wakati wa sasa wa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mbili, kuimarisha elimu ya afya ya uzazi kwa kundi hili ili kuondokana na changamoto za mimba za mapema zisizotarajiwa. Tatu, kuandaa mazingira wezeshi ya upatikanaji wa ajira kwa vijana balehe. Katika kukabiliana na changamoto za watoto na vijana balehe, ikiwa pamoja na kuitikia vipaumbele vya kundi hili, wizara iliratibu na kusimamia uandaaji wa ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe mwaka 2020-21 hadi 22 inakwenda mpaka mwaka 2024 na 25. Lengo likiwa ni kukabiliana na changamoto zinazowakabili vijana balehe wenye umri kati wa miaka 10 mpaka 19 katika maeneo makuu sita ambayo mengi wameyasema hapa leo. Kwanza, kupunguza maambukizi ya VVU. Mbili, kupunguza mimba za utotoni. Tatu, kutokomeza ukatili wa kundi hili. Nne, kuboresha lishe. Tano, kumaliza utoro na kuwawezesha watoto kumaliza shule, na sita, kujengewa ujuzi ili kuendana na fursa za kiuchumi zilizopo ikiwa ni pamoja na kujiajiri na kuajiriwa. Ajenda hii ilizinduliwa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ninafurahi kukutaarifu kwamba tumeshaanza utekelezaji wake, na utekelezaji huu unaenda chini ya usimamizi na ufuatiliaji wa wizara ninayoiongoza, lakini kwa uratibu mkubwa na wa karibu wa ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu.